After vile nilitoroka shule nilienda kwake tukakaa, akaniambia tayari uko na mimba.
You're now watching Siri Yangu on Legacy TV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
We, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on Legacy TV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
My name is born and raised in Baragoi, katika familia ya watoto 10, vijana 7 na wasichana 3. Nimelelewa vizuri sana, nilibahatika nikaenda shule sana sana kwa wanga hatuendi shule especially wana wasichana. Tunajenga boma, tunafundishwa kutengeneza boma ukiwa mchanga, kutengeneza shanga na pia kupeleka ng'ombe malishoni, kwenda kutafuta maji. Hiyo ndio inakuanga sana sana kazi ya wanawake mkiwa wachanga na pia wanawake ambao wameoleka. Sasa katika familia yetu mimi nilibahatika nikapelekwa shule, lakini mambo yakabadilika after nilifika form 2. Nikaenda nikapatana na kijana wa boda ambaye aliniahidi maisha mzuri sana, na ni ukweli aliniweka maisha nzuri. After vile nilitoroka shule nilienda kwake tukakaa, kulikuwa na TV, kulikuwa na carpet, meza ya vioo, yani maisha yenye unajua kwetu tumekuwa tukilalia nini ngozi. Sasa huku unaenda unapata unalalia kitanda, si tumekuwa tukivaa ngozi ama zile tu traditional clothes za huku unaenda unavaa trouser, yani unavaa vizuri. Sasa vile kijana aliniambia nitakuwa na kuweka maisha tamu, mi nikapendezwa nao maisha, sikuona haja ya kurudi nyumbani. Wazazi wangu wakanitafuta, wakaenda hadi polisi. Nikajua hiyo yote na sikushughulika kushinda nikisema nitarudi nyumbani. So nilikuwa naona maisha hapa iko sawa, nakula vizuri, nakunywa vizuri, lakini sikujua ati yalikuwa tu maisha ya one face. The next face ilikuwanga pain and torture. Kijana alianza kubadilika, na unajua boda alikuwa amenidanganya boda ni yake, lakini boda haikuwa yake. Boda ilikuwa ya beshte yake, na pia yeye akachukua loan ati akuwa na ana invest mahali pengine, akuwa analipa na hiyo boda ya beshte yake. Sasa ilienda hivyo, boda ikachukuliwa na beshte yake. So watu wa loan wakakujia vitu zenye zilikuwa nyumbani, wakakujia TV, wakakujia meza, wakakujia kitanda na vitu zingine sasa za nyumba. So tukaachwa bila kitu. So na mimi ndo huyo, nikaanza kusikia tu vibaya, hatuna pesa ya kwenda hosi. Jirani ndo nikamwelezea vile ninasikia, vile tu wamama uketi chini wanaongea. Nikamwambia natapika tapika, sitaki kusikia harufu. Akaniambia tayari uko na mimba. Sasa nikashindwa nitazaa na hatukuli, si tuko wawili na tunashindwa na kukula. Je, na mtoto akikuja ni tutawezaje kumlisha? Mi nikaona maisha imekuwa ngumu juu nilikuwa nakula one meal per day na saa zingine ninakosa. Ndio nikiwa nyumbani sikuwahi kosa chakula, ndio hatukuwa tunakula pilau, hatukuwa tunakula vizuri, lakini sikuwahi kosa chakula nyumbani na sikuwahi kosa chochote nyumbani. Lakini mamangu najua wameteseka sana juu yangu, kwa sababu Baragoi shule penye tulikuwa tunaenda, ulikuwa unaenda like 10 kilometer. So kuja jioni haukuwa unafanya kazi mingi, na mamangu alikuwa na make sure nikirudi nyumbani sitafanya kazi yote ili nifanye nini, nisome. So nilikuwa napita vizuri sana, lakini kijana mwenyewe akaniambia sasa itabidi uongee na wazazi wako ili urudi nyumbani juu mimi nimeshindwa kukulea na pia nimeshindwa pia kulea mtoto mwenye tunazaa. Wewe uende ukae nyumbani alafu kisha nitakuelekeza vile utafanya. Ai, mi nikaona mi sitaweza juu wazazi wangu shida yenye nimewapitishia. Babangu alienda akaripoti polisi nimepotea. Mamangu pia akakuwa na report mahali zile vikundi vile wanapatananga kuchota maji, anawaambia mtoto wangu amepotea. So mi nikaona nikirudi nyumbani itakuwa vita tupu, na plus unajua si kwetu haunanga say, as in msichana hana say kwetu, ni vile unaambiwa na baba hivyo ndio utafanya. Sasa ninaogopa nisirudi nyumbani niambiwe niende niolewe na mzee na mtu mzee kuniliko. Juu kwetu age unaweza pata mtu wa like 10 years ameolewa na mtu wa 40, Na hautasema chochote. Sasa mi najua masomo yangu yalipotelea chini. Sahii siwezi rudi nyumbani juu hii ni mimba niko nayo. Hao ni wazazi, najua nikirudi wanaweza nichapa vibaya ama hata wanifukuze. Mi sijui niseme nini, nimeshindwa.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. LegacyTV, amazing content.